إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الكبر بطر الحق وغمط الناس. إخواني السعادة، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu wapenzi wa Kiislamu, awali ya yote yapasa tukamshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye kwetu sisi ni kudwa, ni kiigizo kwetu sisi, na hakuna kiigizo kilichokuwa bora kukiiga isipokuwa ni kiigizo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sambamba na hilo, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khutba yetu ina nembo inayosema kukiogopa kitu kinachoitwa kibri, al-kibru, kuwa mbali na kibri. Kibri ndicho ambazo nataka nikizungumze, lakini pia khutba ambayo itatumia dakika chache sana kutokana na majukumu yetu ambayo tunayo katika kitengo chetu. Tukianza na kibri, maana ya kibri kitafsiri ya Kiswahili ambacho tumekizoea, kibri manake ni ujeuri. Ni ujeuri ambao utakufanya aidha kufikia hatua ya kuonesha dharau, au utakufanya aidha kwa sababu tu wewe una nafasi fulani basi ukaonesha kibri kwa mwenzio. Hii ndo maana ya kibri. Kibri kiufupi tu ni jeuri, kuonesha dharau kwa yule ambaye anayekuongoza, kuonesha dharau kwa mama yako, kwa baba yako, kwa bosi wako, kwa kiongozi wako. Al-kibru. Sasa kibru tunaambiwa al-kibru batarul haqi wa ghamtu nas. Kibri tafsiri yake ya kisheria tunasema al-kibru batarul haqi wa ghamtu nas, ni kule kuipinga haki, wa ghamtu nasi, na kuwadharau watu, ndio kibri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituonesha katika aya mbalimbali kuonesha kwamba kibri sio kitu kizuri. Kibri sio vazi la kuvaa Muislamu wa aina yoyote. Aliposema wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirina. Kumbukeni Ibilisi alipoambiwa kumsujudia baba yetu Adam, wa idh qulna lilmalaikati isjudu, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbar. Malaika wote walisujudu wote isipokuwa illa iblisa aba, isipokuwa maalimu Ibilisi laanatullahi alayhi, yeye akaonesha kibri. Illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirina, isipokuwa Ibilisi tu akaonesha kile kibri, na matokeo yake impact ya kibri kwa kuonesha wakana minal kafirina, akawa ni mwenye kukufuru, kwa maana alikuwa ameangamia. Mwenyezi Mungu atuepushe na kibri.
Sio kwa wake zetu wala wanawake sio kwa waume zao, wala sio sisi tunaofanya kazi kwa mabosi zetu wala mabosi kwa wafanyakazi wao. Leo hii sehemu ngapi vijana tunaongoza katika sehemu zetu kama hizi, ama tunapewa nafasi tu ya wewe kuwa mjumbe katika bodi fulani, labda wewe ni mjumbe ama una nafasi kwenye nafasi ya magodoro tu, kazi yako wewe kushona magodoro, simtaji mtu, naelekeza sasa, mbona katukusudia nini? Kazi yako wewe ni kushona, la kwa sababu wewe unajua kushona, unamdharau yule ambaye ama unaonyesha kiburi yule ambaye hajui kushona. Utaingia katika nafasi ya Ibilisi, kwa sababu wewe unajua tu kubeba godoro vizuri, unamdharau yule ambaye asiyejua kubeba godoro vizuri. Mtume Muhammad anakataza nafasi hiyo ya kujiona wewe bora, ya kujiona wewe una nafasi kushinda wenzako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakataza kuwa nafasi hiyo.
Ibn Jazar.